Njaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa zingine ama mara nyingi mtu aliye wa karibu na wewe mara nyingi anafanyikanga kuwa adui. Ni kwa nini? Yeye alikuwa your helper. Mungu amemtuma kama your helper, na sababu shetani anaiona katika ule ulimwengu mwingine. Bwana asifiwe sana. Basi ataanza kupigana na huyu na akimuweza kumshinda. Bwana asifiwe sana. Anamgeuza, anaanza kutumika kama adui yako. Bwana asifiwe sana. Unauliza ni kwa nini hatima za wengi zimekufa? Bwana asifiwe sana. Watu ni wahubiri wakubwa, lakini hawawezi kwenda mbali. Kwa nini? Sababu wakati Roho wa Mungu alimtuma kama kwa kanisa fulani akapokea usaidizi pale. Bwana asifiwe sana. Yule pasta alikuwa pale ama yule bishop alikuwa pale. Wewe ulitoa hii nguo ya bishop wapi na uliambia yeye ni pasta? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yeye kama pasta anaenda kinyume cha hatima yako. Wakati adui alipomkamata kama mchungaji wako, anamweka mazingaombwe katika kichwa chake, badala ya kuona ile kazi njema ungeeleza ya Mungu, anaanza kuona ya kwamba unaweza ukampita. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwarakishe kunibaia vyombo. Hii inanipeleka vibaya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sipendi hivyo, sipendi hivyo. Haleluya. Yaani ni huyu mchungaji, ni mchungaji ndio, ni mzuri, sikatai. Lakini anapoona, Bwana asifiwe sana. Anapoelewa hatima yako ama anapoelewa sababu kuu yako kuja hapa duniani ni kurescue. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe sio wa kawaida tu. Wewe sio mwimbaji wa kawaida tu. Nyimbo zako ziko na upako wa Mungu. Nyimbo zako zinaweza zikaponya mioyo. Nyimbo zako zinaweza zikarejea mioyo. Sababu ukiimba vizuri, kuna moyo ulikuwa umevunjika, kuna moyo ulikuwa umekutana, lakini unaanza kukuchuka. Yule mchungaji anapoelewa hiyo kipawa iko ndani yako, anaigeuza na anaanza kuitumia kwa njia nyingine. Haleluya. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini niko na taarifa kwako. Leo hii Mungu amenituma niweze kusema nawe, nikwambie ya kwamba haijalishi ya kwamba watatambua, haijalishi ya kwamba wataelewa kile Mungu alichoweka ndani yako, hapatakuwa na adui atakachokizuia katika jina la Yesu. Hawezi ukapiga makofi sababu uelewi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ama wakati utakapoelewa ya kwamba maisha yangu iko hivi hivi, maisha yangu haina mwelekeo, wacha nimtafute pasta, wacha nikimbilie mchungaji, maana anaweza sema jambo na maisha yangu yabadilike. Hapo hapo katika ulimwengu wa giza, nao wanapochungulia waone vizuri, umegundua vile maisha yako, umegundua ya kwamba vile biashara yako inaendelea, umegundua ya kwamba